Ukiona umeanza kusengenywa na watu au marafiki zako, kaa ukijua kwamba umeanza kukomaa. Unajua kuna vile watu wakiona kwamba umeanza kunawiri, haswa kwa biashara, lazima wakiweka vikao waanze kusengenya, waseme huyu mtu ametoa wapi pesa? Huyu mtu imekuwaje ako hivi? Huyu mtu imekuwaje amefika mahali amefika? So utasengenywa, lazima uaccept hiyo. Hao watu wenye kusengenya watu, kaa ukijua ya kwamba ni waoga. That's why wameweka vikao ili waweze kutafuta mahali nguvu iko. Watafute mahali nguvu iko. Wakipata mahali nguvu iko, hata kama ni ya mtu mmoja, watatuma huyo mtu mmoja ambaye ni courageous, akuja kuface direct. Hao ndio watu waoga ambao wanatafuta mahali nguvu iko. Unajua nguvu, kuna nguvu ile ya mtu, kuna wale wa mdomo mdomo. So unapata kwamba kuna mmoja wao ambaye ako courageous kidogo. So hiyo courageous yake ndio ana make sure kwamba amekuface. So utapata ng'ombe inakuja kuface direct, ya kwamba ametumwa na wenzake waoga. Ni kama sasa shule ya wajinga. Sasa unapata shule ya wajinga, kuna yule ambaye anashika number one. Yeye ni number one lakini kwa shule ya wajinga. So baba ni mjinga tu. Hivyo ndio waoga pia wana behave. Ya kwamba ametuma huyo muoga mwenzake akuja kuconfront, akuja akukute face to face, akupeleke ama akutafute vikwazo ili aone vile utafanya. Uoga hutoka wapi? Uoga hutoka kwa umaskini. Kwa sababu wewe umeanza maybe, unajua nafanya example ya biashara kwa sababu mara mingi biashara ndio huwa inafanya masengenyo ikue. Na mara mingi huwa inafanya pia uoga ikue, hasa wakianza kuogopana wenyewe kwa wenyewe. So unapata kwamba maybe huyu mtu umemshinda kwa elimu, ndio sasa hiyo uoga ya kuja. So uoga hukuja baada Mungu amekuweka kwa kiwango cha juu kuliko hao. Sasa, yaani kiwango kile cha juu kuliko mtu fulani. So huyo mtu umemwacha hapo chini, atabaki akikusengenya. Na hawezi kuface kwa sababu ameogopa. So uoga hukuja hivyo. Kwa wale wajui uoga, uoga hukuja hivyo. So mtu muoga hakosi kusengenya. Mtu muoga hakosi kusengenya.